Is good all the times.
All the time. God is good.
God is good and that is his nature. Na bado. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ni Sunday nyingine jipya, siku ya Bwana ya kumsifu na kumrudishia shukrani. Wacheni tukamsifu, tukamrudishia shukrani na tukaendelea na kutafakari na kusikia neno lake na kusikia vile anasema nasi na kusikia vile anatuambia siku ya leo. Bwana asifiwe. Sababu tuliona ya kwamba tuendelee na kutafakari neno la Bwana, tuendelee na kustick pale katika neno, kwa sababu hata tuliona katika Yeremia ya kwamba Yeremia alipotumwa kwa wana wa Israeli aliambiwa, enenda uwaambie neno langu lote lile nitakuwa nimekuambia, hata neno moja usiondoe pale. Kwa hivyo mwanadamu tumeambiwa ya kwamba haishi kwa mkate bali kwa kila neno ambalo latoka katika kinywa cha Mungu Baba. So siku ya leo ni vema tukiendelea kutafakari neno, tuendelee na kusink katika lile neno, sababu pia neno linatuambia ya kwamba imani huja kwa kusikia na kwa kusikia kupitia kwa neno la Bwana. Imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la, na kwa kupitia neno la Bwana. Kwa hivyo kusikia kunaye jambo hutendeka kupitia kusikia lile neno. Kwa hivyo imani si kusikia tu, ni kupitia lile neno la Mungu Baba. Kwa hivyo siku ya leo wacheni tukaingia katika lile neno, tukasikia vile Bwana ananena nasi, because one thing Bwana anaweka emphasis ama anaweka muhuri ama kukindira kiria arakindira ni ya kwamba wewe mwana wa Mungu, wewe ambaye ulimkubali, wewe ambaye umekubali Kristo awe mwokozi wake, anaendelea na kuweka muhuri na kuweka emphasis ama kukindira. Anasema wewe ni utakatifu wake. Bwana asifiwe. Na hapa ndio siri ambaye iko kubwa, ambaye watu wengi sisi hutend kusahau, na watu wengi tuna concentrate na kuto kukumbuka ya kwamba wewe unaitika utakatifu wake. Mark you, si utakatifu wako, sababu Biblia inakwambia si kwa matendo, ili mtu yeyote asije akajisifu. Not by works, lest any man should boast. Hallelujah. Ti mawĩko maku, ti ũrĩa niĩ hunjĩtie mũno, ti ũrĩa we ũreka, ti ũrĩa ũinaga mũno, ti ũrĩa we ũthiomaga mũno, ti ũrĩa we ũhoyanagĩra mũno. In fact, anasema sio hiyo ambayo inafanya uitike mtakatifu. Haleluya. Wewe unaitika mtakatifu maana yeye mwenyewe alipitisha juu na ikawa wewe unaitika mtakatifu. Haleluya. Mkiangalia katika amri ama katika laws za Kenya, kuna haki yako ambaye wewe unasendembea. Na siku hizi naona Wakenya mumejua haki. Kila mtu husema hiyo ni haki yangu, na kila mtu huongea na ukali akijua ni haki yake. So imekuwa hata zingine mtu anafuria mahali, na wananga wengine hata wamefuria kwa barabara, which sometimes it doesn't make sense because hapo hakuna haki iko. Maana wako wakosa kosa at least kupeana heshima, wapeane njia. But siku hizi naonaga hata mwingine unaona ni kadogo kasichana kamefura na gari kwa barabara na kamesimama, kanajaribu kuonesha ni haki. So haki, yani mtu anajikanyagilia na anajua ni haki yangu, na hata sitafanywa kitu, hakuna kitu mtanifanya because I'm practicing my right. Now sisi wa Kristo tumekosa kuelewa haki yetu kwa sababu wewe unaitika mtakatifu. Biblia inaniambia kwamba you are the righteousness of God. Na hiyo ndio maana sisi wenyewe wana wa Bwana tunakuwa watu wa kupotelewa na mambo mingi because tulikosa ama tumekosa kuelewa ama kujua who we are or what we are in the kingdom of God. Malaika wakauliza, mwanadamu ni nini? Huyu Mungu huja kumtazama. Because it came to a time when they are wondering, kwani nini Mungu huyu anatafuta kwa wanadamu saa yote? Na wao ndio wako na yeye pale kila siku, wale ndio wako na yeye kila dakika, wakisifu holy, holy, odhera, odhera, odhera are kule. Then Mungu anawacha wao, anaenda kutazama wanadamu. Mpaka wanauliza, kwani mtu ni nini? Who is man? Lakini huyu mtu ambaye malaika wanauliza Mungu who is man, ndio aje kuangalia, hajielewi yeye ni nani mbele ya macho ya Mungu Baba. Bwana asifiwe. Hauelewi unaitika utakatifu, na most of us tunajilaumu, tunajicondemn, na mtu anaanza kuona siko wapi, mimi ni mtenda dhambi, nimetenda dhambi, all sorts of things. Maybe kulilaaniwa kwetu, tuliambiwa laana ziko.
Yetu ama ndani yetu, whereby tunasahau ya kwamba Mungu ametuita utakatifu. If I look, for example, at I think 2 Corinthians, let me see, let's see 2 Corinthians and see whether that is what it says. 2 Corinthians chapter 5 verse 21 inasema nini? What is it saying? For he had made him to be sin for us who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. Are you there? 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili. Yeah. Yeah, just read for me verse 21.
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu,
Yeye asiyejua dhambi. Nani? Kristo. Yeye ambaye hakujua dhambi akafanywa dhambi kwa ajili ya nani?
kwa ajili yetu,
Kwa ajili yangu, yako wewe, kwa ajili yetu. Yeye ambaye hakujua dhambi akafanywa dhambi kwa ajili yako. So already yeye dhambi akachukua, akafanywa yeye ni mtenda dhambi, yeye ni dhambi. In fact akafanywa yeye dhambi. Neno linaendelea na kusema nini?
ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Ili sisi tupate kuwa haki, so that we might be the righteousness of God in him. In who? In Christ. Tuwe nini? Haki. Ili sisi tufanywe kuwa haki ndani yake. The righteousness of God in him. Tuwe haki ya Mungu ndani ya Kristo. Uthingu we uthondekwo utuike uthingu wake thĩinĩ wake wa Kristo. Uthingu wao wa Ngai. Haleluya. So wewe unaitika utakatifu, but yule ambaye Mungu amemuita utakatifu ndani ya Kristo hajijui yeye ni mtakatifu, hajui right yake yeye ni nini. Bado sisi ujidharau, ujikunja, uona kama sisi hatufai. And that is the danger. Hiyo ndio inafanya tutembee na kushindwa katika dunia, because tumekosa kuelewa sisi ni kina nani. Bwana asifiwe. Ni wakati tuanze kuelewa sisi ni kina nani na tuitike kile Baba anataka tuitike, because yeye anakuita mtakatifu kupitia nani? Kristo. Si wema wako, si mazuri ambayo umetenda, si usafi uko nayo, si utakatifu uko nayo. Hakuna mtu ako na utakatifu, hata unidanganye. Wacha kuangalia mwingine, huyu amefanya makosa, sijui alifanya nini, sijui. Mungu alijua atafanya hiyo. Haleluya. Mungu alielewa na alimjua. Hakuna kitu mtu hufanya leo Mungu hakujua atafanya. Bwana asifiwe. Hakuna kitu unafanya accidental. Mungu alijua na alijua atakutoa pale, na ndio akatuma mwana wake Kristo. Alijua we cannot make it. Hata tukijaribu kutengeneza utakatifu wetu ni bure. Bwana asifiwe. Wale walijaribu, makohani walijaribu, everything they did, but hawakuweza. Bwana asifiwe. Kupitia yeye Kristo sisi tunaitika utakatifu. Watakatifu wa nani? The righteousness of God. So ni wakati uanze kujielewa hata ukitembea kwa barabara, I am the righteousness of God. I am the righteousness of Sitaki kujua mimi ni dharau, mimi niinukie, mimi niseme dhambi zangu nimefanya, wewe kaa chini unidiscuss, wewe ongea, but mimi nikiamuka asubuhi najitupa mablanketi, najua I am the righteousness of God. Shetani atapata nafasi wapi? Hana haki, because akienda pale mbele ya Mungu, Mungu hawezi mpatia nafasi. Kumbuka alijaribu Ayubu, ni Mungu alimpatia ruhusa. Ayubu alikuwa akimake sure kila kitu kwake iko sawa. Watoto wametoka kwake, kumekuwa happy birthday, wameimba, wamekula nyama. Wakitoka nje kwa gate kidogo, Ayubu anarudi kwa Bwana, kama tumekosea tusamehe. So by the time hata shetani aende mbele ya Mungu, Ayubu alikuwa anaitika utakatifu. Alikuwa anaitika mtakatifu mbele ya macho ya Mungu. So he had no right mpaka akapewa permission. So shetani hana ruhusa ya kuguza utakatifu wa Mungu, na hivyo ndio Wakristo wengi hatuelewi. Wewe ni mtakatifu wake, unaitika utakatifu kupitia Kristo. Si mambo mazuri yale umetenda, na ndio tunang'ang'ana, tunajaribu, tunainukiana, tunapigana, huyu amefanya, huyu anatendaga, huyu fanya ngo. Mseme, lakini yeye already mbele ya Mungu Baba anaitika nini? Utakatifu wake. Bwana asifiwe. Unaitika utakatifu. Tunaendelea na kuambiwa nini katika 1 Peter 3:2. 1 Peter.
First Peter chapter 3 verse 2. Verse 12. First Peter. First Peter 3 verse 12. Are we there? The Lord are over the righteous, and his ears are open unto their prayers. But the face of the Lord is against them that do evil. 12, verse 12. Are we there? Nisomee. First Peter.
Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki,
Waelekea nani? Wenye haki. Macho ya Bwana huwa yanatazama wenye haki, yanaelekea wenye haki, yanatafuta wenye haki. Wako wapi? Haki, wenye haki, wenye haki. Baba anatafuta haki. So yeye huwa anaangalia wenye haki, macho yake yako juu ya wewe unaitika haki yake daily, day in, day out. Macho ya Bwana, imagine wewe unatembeaga ujuagi, macho ya Bwana huwa yamekuelekea usiku na mchana. Unamuuliza Baba, ondiganĩirie nĩkĩ? Na anakuambia wewe, nimekuita utakatifu wangu. Alafu anarudi anatuambia macho yake huwa kwenye utakatifu wake. The eyes of the Lord are over the righteous. Over the righteous, macho ya Bwana. Na wewe unasema Baba ameniachilia kwa sababu umepata kitisho kidogo, kwa sababu umepata shida kidogo, sababu watu wamekuinua kidogo. Huoni hata wale wa zamani si walipata vitisho? Wengine wananyang'anywa mabibi, wengine wananyang'anywa mali, wengine wanapigwa, wanatupwa jela, wanatupwa kwa mioto. They still kept on looking up their eyes wakijua yeye hajatuacha. Na hivyo ndio anataka tukae siku ya leo mpaka sisi tumeshindwa. Ukiona shida kidogo unaenda kutafuta kila mahali, Mungu amekuacha. Na ametuambia wewe ni utakatifu wake, na anarudi anatuambia macho yake iko juu ya watakatifu.
na masikio yake husikiliza maombi yao.
Na masikio yake huwa anasikiliza maombi yako day in day out. Baba, haijalishi mambo mingi, haijalishi nini, ukumwambia tu Baba nisikie, anasikia. Si ati hajasikia. Mtumishi wa Mungu siku ile nyingine akatuambia ya kwamba aliambiwa, wewe unaona, na akasema aliona, akaoneshwa kaburi, akaambiwa ile ndio kaburi yako. Wewe ungelishakufa kitambo sana. Lakini akaambiwa ni kwa sababu ya maombi yako ya wale ambaye mnaombaga na wao. Hakuwa anajua ya kwamba maombi huwa imefika kwa Baba, lakini ni kuambiwa, aliambiwa kama kwa maono ya kwamba maombi yetu yake na ya wale ye uomba na wao, wale nyi uomba na wao, ama sivyo uliambiwa wale nyi uomba na wao yako daima mbele ya Bwana.
Nikayaona.
Ukayaona yale maombi yako pale mbele ya Bwana. Lakini yeye akikaa labda atafikiria, oi, Mungu aliniachilianga, labda kitu ingemfanyikia, ama akiona vitisho kidogo anaona, oi, anisikii ama nimekosea, anaanza kujikondem. Ni ithuĩ tunajikondem sisi wenyewe, ũgetwĩragĩra ndendekereirie ndĩ mwĩhia, atanagĩkwĩra wĩ mwĩhia, ndũrĩ kaĩ watigire gwĩtĩkia Jesu nĩ mwathani. And as long as nĩ wĩtĩkĩtie Jesu nĩ mwathani, ũretĩka ũthingu maitho-inĩ ma Ngai, na maitho make marĩ igũrũ rĩaku, na gũtũ gwake gũtirĩ ihoya ona rĩmwe rĩkoragwo rĩtarĩ mbere yake. Onire mahoya mbere yake, maombi za nani? Zake na wale yeye huomba na wao. Akaniambia sasa, akaya akaona ni vile si kuja tunaomba pamoja as a family katika kanisa ya Bwana. Bwana asifiwe. Na akasema isipokuwa ni hayo maombi, we pale ndio ungekuwa sasa ushazikwa. Haleluya. So it means adui kuna wengi wamemkimbiza, lakini kwa sababu anaitika utakatifu na macho ya Bwana iko juu yake. Aya, ni wao muroraga gakwa uthingu wakwa hakuna mguzi. Haleluya. Na masikio akisema Baba, Abba, haleluya, anasikia haraka. Bwana asifiwe. Tuacheni kujidharau, tuacheni kuona ni kana kwamba Mungu hayuko na sisi, kwa sababu amesema hata masikio yake, his ears are open unto their prayers. But the face of the Lord is against the do evil doers. Ashio, malizia tu hapo. No, that one is not important because today we are not talking about evil doers. Eh?
Bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
Matenda mabaya.
So wacha kushinda ukijali watenda mabaya wanatenda, kemeke pio. Wacha wafanye because Mungu kubalisha wafanye mpaka wamalize. So ukiona hata wamekusukuma wewe cheka tu. Fanyeni tu. Asanti Baba kwa sababu macho iko juu yangu. Masikio unasikia na pia wale si unawaona vile wanafanya. Endelea na kusifu na kurudisha shukrani, maana hawawezi kaguza kile ambacho ni cha Mungu Baba. Bwana asifiwe. So wana wa Bwana, wacheni tuelewe sisi ni kina nani. Tuenende katika neno kidogo pia speed speed. Psalms 2:7 inasema nini?
Nitaihubiri amri Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Ehe. Ehe. Soma tena.
Nitaihubiri amri Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Ehe. Ehe. I will declare the decree. Haleluya. Nitasema kile Baba alisema, kile alinena huko juu, kile kilipitishwa huko juu, nitainena na nitakuwa nikikiri ndĩriumbũraga ũguo na ngũtũra nyumbũraga atĩa ndiwe mwanangu leo mimi nimefanya nini?
Nimekuzaa.
Nimekuzaa. Kwa hivyo mimi nitaendelea na kukiri niwe ũrĩrwo ũtũre umbũraga atĩ niĩ ngumbũra ũrĩa niĩ Ngai anjĩrĩte atĩ niĩ ndiĩ mwana wake na nĩwe ũnjiarĩ. Kwani tukiokoka si tunaambiwaga tu born again? Si kuokoka ni born again Christians, born again. So how comes uliboniwa tena na bado unasahau umeboniwa tena, wewe ni mtoto wa Mungu? Si usimamage unasema ndĩ mũhonoku, ndĩ mũciare nĩ thakame ya Kristo, ndĩ mwana wake. Ithuĩ tiguo arauga, nitasema, I will decree the Lord has, I will declare the decree. Declare it. Jukumu ni yako wewe, ni wewe huo ukisema, huo ukikiri kwa kinywa chako, mimi nitakiri kile Bwana alisema, kile alisema ati mimi ni mwana wake, leo nimekuzaa. Si amekuzaa? Si wewe ni wake? Ama kama hujui wewe ni wake, siku ya leo piga magoti, mwambie Yesu karibu. Okoka leo kama hujai, lakini usisahau ya kwamba yeye amekuita mwana wake. Jukumu ni yako wewe, usimame kwa imani, uelewe wewe ni nani, na hakika utatembea jinsi hii dunia ukiwa na ushindi, bila kuogopa, bila kutetemeka. Doesn't matter the situation. Situation huja kidogo tu, ati kidogo tu, ati machozi huwa tu usiku, mchana ni hosana na haleluya, haleluya. Usiku tu ndio kilio, in the morning is joy and happiness. Bwana asifiwe. So tuache kuangalia yale ambayo tunapitia, yale ambayo ninaona, ama ukiona kivuli imepita kidogo, Ngai koma. No. Bwana asifiwe. Jua wewe ni nani. The moment utaelewa wewe ni nani, hakuna siku utaogopa. Because uponya ametupatia, uhai ametupatia. Magonjwa hayana ruhusa ya kukuguza. Shetani wa ugonjwa hana ruhusa. Kemeanga ugonjwa kama shetani. Satan, you have no authority in my body. We, ngoma ndakwĩra ũrekie mwĩrĩ wakwa. Ĩno nĩ hekalu ya Mwathani. Niĩ ndĩ mwana wa Jehova Ngai. Haleluya. Ũmũthĩ ndĩ Jehova aranjĩra nĩ anjiarĩte ndĩ wake. Mimi ni utakatifu wake. Mimi ni mtoto wa Mungu Baba. Wewe usijaribu kucheza na mimi. Hutasema hivyo wiki moja, usianze kuona mabadiliko ndani ya maisha yako, ndani ya mwili wako. Bwana asifiwe. Hallelujah. Let us read one more verse, Acts 13:32. Najua nakimbia kwa sababu it's just a short message we are trying to give. Acts 13. Fika hapo Acts 13. Acts 13:32.
Na sisi tunawahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa, ya kwamba
Ngoja. Habari njema ile walipewa mababa ndio sasa tuko nayo saa hii, na ndio wale wanasema mitume walikuwa wasema wanahubiri habari njema waliopewa mababa, na hiyo habari njema ambayo walipewa wale mababa ndio nasi siku ya leo tumeshika, na ndio tunasimama nayo, na ndio sisi pia uhubiri, na ndio tunaihubiri saa hii. Habari njema ipi? 33.
Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu.
Ya kwamba Baba ametimiza hiyo ahadi ambayo alipatia mababa wale wa zamani, kina Ibrahimu, kina nani, kina nani. Ahadi yenyewe amekuja akatimiza kwa kufanya nini? Kwa
Andikwa katika Zaburi ya pili,
Kama ilivyoandikwa katika hiyo Zaburi ya pili ambayo tumetoka kusoma hapa. Huyu mhubiri akihubiri katika Acts, Paul anaandika ya kwamba yale ambayo walikuwa wameagiziwa wakina baba, yale ambayo waliambiwa, nitasema leo, nitadecree leo, nitatangaza leo, nĩngumbũra ũmũthĩ ũrĩa Ngai wakwa augĩte atĩ niĩ ndĩ mwana wa niĩ ndĩ wewe mwana wakwa nĩngũciarĩte ũmũthĩ, wewe ni mwana wangu, nimekuzaa leo, you are my son. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hivyo hivyo anasema hivyo nao, kama vile waliandika pale, paliandikwa na katika Zaburi 2 aje, thou art my son. Imeandikwa nini?
wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Wewe, ninakuambia wewe, imetimia vile kilikuwa kimeandikwa, kulikuwa kumeandikwa katika Zaburi 2 ya kwamba wewe ndiwe mwana wangu. Mwana wa nani? Wa Mungu Baba. Nimekuzaa. This day I have begotten thee. Siku ya leo nimekuzaa. Siku ya leo umezaliwa katika ufalme wa Bwana. Siku ya leo unaitika mtoto wa Mungu. Siku ya leo Baba ameweka muhuri na anakuita utakatifu wake. Ni jukumu yako mwana wa Bwana siku ya leo kuanza kuelewa. Wewe unaitika mwana wa Mungu, utakatifu wake. Duniani ukitembea, yeye akiangalia anaona utakatifu, mwana wake, mtakatifu wake. Anamsikiliza, anamtazama. Ni siku gani utaelewa wewe ni nani? Ni siku gani utafahamu wewe ni nani? Ni siku gani utaenda utembee duniani ukiitika kweli wa Mungu Baba? Because huyu akihubiri hapa katika Zaburi alinena akasema, nitasema, nitaendelea nikikiri na kusema vile Baba alisema. Na katika mitume, Matendo ya Mitume, hapo tumekuja tukaangalia 13 hapo 33 anasema ni kile Baba alisema kupitia ama kuagizia mababa zetu, na akanena katika pale Zaburi 2, ndio imetimia sasa kupitia kwake Kristo katika ufufuo wake, ya kwamba siku ya leo sisi ni wana wa Mungu, ametuzaa. When we get saved, we are saying mimi nimekuwa born again, nimezaliwa upya. Akamwambia ule ambaye alimpata usiku akimwenda kumuuliza swali, akamwambia lazima uzaliwe upya. Na ule alikuwa sijui akiitwa nani, the one who came to see him at night, ama the Sadducees, eh? Nicodemus. Akamuuliza na ndio akamwambia mtu aweza kurudi kwa tumbo ya mama yake azaliwe mara mbili? Because yeye hakuelewa. Saa hiyo hakuelewa. Lakini Yesu akamfunulia kwa kuona ufalme lazima uzaliwe ya pili. Then he wondered what is it all about. But hapa huyu mhubiri anasema imetimizwa hayo ambaye mababa walikuwa wameambiliwa, imewekwa muhuri. Yesu kwa kufufuka kwake sisi tumezalika, tunaitika wana wake kama vile alitaka na vile yeye alisema itakuwa. Na sasa ni jukumu yako mwana wa Mungu kuanza kudecree na kusema siku ya leo mimi ni mwana wa Mungu, nimezaliwa na Bwana. Kama vile Baba alisema siku ya leo wewe ni wangu, nimekuzaa, nimekuita mwana wangu, nimekuzaa. Mimi nasema siku ya leo mimi nimeitwa mwana wa Mungu kama vile Baba ameniita, nimezaliwa na yeye. Na nina decree, ninasema today mimi nitaendelea na kusema today mimi ni mwana wa Mungu. Kama vile tena pale tunaangalia katika Wakorintho wa pili 5:21, I am his righteousness. Mimi ni utakatifu wa Bwana, nimezaliwa na Bwana, mimi ni mwana wa Mungu. Ni nani ataniweza? Ni nani atakuweza? Ni nani atakumaliza? Ni Mary Boy, ni thĩna. Igoto si katika Warumi inauliza hivyo, ni nini tatutenganisha na Bwana? Ni kifo, ni magonjwa, ni korona, ni adui, ni muganga, ni mchawi, ni mwiru, no cio ũngĩ mũrata, no cio ũragũthire kũ. Hawezi kukutenganisha na yeye. Amekuita mwana wake, leo amekuzaa. Wewe utakatifu wake, unaitika utakatifu, anakuangalia, anakutazama, anasikiliza maombi. Ah, hallelujah. Let us wake up today. Mahali tulikuwa tumelala kiroho tuamuke. Tuanze kutembea tukiwa with our heads high. Decree ilipitishwa juu.
Hapa imesema it's a decree that was passed. Huyu ana declare a decree. Ai, mtu wa law ndiye anajua hiyo ni kusema nini. Ame declare a decree. Ile ilikuwa imekuwa decreed juu. Today you are my son, I have begotten you. Leo wewe ni mwana wangu, nimekuzaa. Kwa hivyo kama ilipitishwa juu, nani atapinga? Shetani anaweza kuya hata kukuza aje, ilibidi apewe permission yako, ndio atapinga. Ataanza na wewe. Magonjwa yatakuja kwako ya kumaliza, ataanza na wewe. Kama alisema ametuponya na mijeredi 39, umepona. You shall live and not die. Ndio uendelee na kudecree mapendo ya Bwana. Bwana atawacha uishi ili ukaweza kusimama na kusema, leo nitasema kama vile baba yangu alisema ya kwamba I am your son, mimi ni wewe ni mwana wangu, leo nimekuzaa, na nitaendelea na kusema. Baba atakuachilia useme hivyo siku kadhaa akuachilie? Never. Yeye hutaka kusikia wale walio wake, na anashika na anasimama na wao na anaendelea na Bwana hagairi neno lake. One thing you're supposed to know. Huwa hagairi. Kwa hivyo ulifata nyuma akalitimiza. Kama alisema umepona, umepona. Kama amesema wewe ni zaidi ya mshindi, wewe ni mshindi. Kama amesema adui hata kuweza, hawezi. Shetani anajua wewe ndio uelewangi wewe ni nani. Tuanze kuelewa sisi ni kina nani leo. Sisi ni wana wa Bwana, yeye ametuzaa. Sisi ni utakatifu wake, kupitia kwa Kristo tunaitika utakatifu wa Mungu Baba. Si utakatifu wako, ti uthingu waku, ti maria we wikaga, ti kwendia kwithinga muno gukira arĩa angĩ. Hata ushinde naonaga wengine tukiomba mambo mingi tunajaribu kufanya, sio hiyo. Yeye ndiye alitimiza, akafa, akafufuka, ukatimilika, ukaitika utakatifu, ukaitika mwana wa Mungu kama vile Baba huko juu alipitisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kutoka siku ya leo, wana wa Bwana, wacheni tusimame, tutembee with our heads high, tuende tukishinda. Tusiogope magonjwa, tusiogope adui, tusiogope shetani vile anafanya, tusione hiyo vitisho. Endelea na kuchukua kile kilicho chako. For the just shall take it by force. Bwana asifiwe. The just. Si wewe umejijustify. It's got nothing to do with you. Ilipitishwa huko juu. It's a decree. Ilideclare, ilideclarewa huko juu. Decree. Wewe udeclare ile walidecree juu. Vile Mungu alidecree juu, it's up to you to declare. Sijui how to say it in Kiswahili. Maria Ngai augire igũrũ, ũrĩa atangathire igũrũ, niwe wanjie kwaria ũguo. Hiyo ndio haki yako na hapo ndio utashinda. Bwana na wabariki, awatendee hakika hili neno likiendelea na kufanya yote ambaye atakayesikia, Bwana akutendee, akubadilishe, uanze kujielewa na kujijua wewe ni nani. In the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. For thus says the Lord. Na hakuna atakayebadilisha. May God bless you all in Jesus' name.